Naam, ni wakati mwingine ambapo tunarudi tena kuzungumzia mwongozo wa kujifunza Biblia. Na mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba katika miezi mitatu, mwezi wa 7, wa 8 na wa 9, tulikuwa tukijikita katika kitabu cha Waefeso. Mada ya robo hii ni utume wa Mungu ndio utume wangu. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza, na pamoja nami tutakuwa na Charles Makongo, Rafael Magambo na Caleb Mdendemi atatuongoza katika fungu kiongozi la juma hili.
Fungu kuu katika wiki hii inatoka katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 9, nayo inasema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Na mpenzi mtazamaji, somo la juma hili ni utume wa Mungu kwetu sehemu ya kwanza. Pengine nikaribishe wenzangu katika mada hii tuijadili kwa kina namna ambavyo Mwenyezi Mungu tunaona katika fungu la kukalili anauliza Adamu uko wapi? Pengine Rafael Magambo, una lipi la kuzungumza?
Asante sana ndugu mwenyekiti kwa kutuanzishia hivyo. Tunatamani kujua kwanza utume wa Mungu kwetu. Tunamuona Mungu kama kinara wa utume na mwandishi amependa kumuita kwa jina Mungu mishonari. Na tunaona sasa pamoja na kwamba Adamu anaanguka katika dhambi, lakini hili haliuzuii utume wa Mungu, bali utume wa Mungu unabadilishiwa mwelekeo na kumuona Mungu akija na mbinu nyingine ya pekee kwa ajili ya kufanya utume wa kumkomboa mwanadamu. Pamoja na changamoto zile za kuanguka na misukosuko mingi ambayo inaonekana kwa Adamu, tunaona akikimbia kujificha mahali fulani, na Mungu anakuja akiuliza Adamu, uko wapi? Najua kwa mawazo ya kibinadamu yawezekana ukawaza labda Mungu alikuwa hajui eneo ambalo Adamu amejificha, lakini unapoenda ndani zaidi katika kutafakari unakuja kugundua kwamba Mungu anatamani aijue roho ya Adamu iko upande gani. Na ndio maana anauliza uko wapi? Mbona haupo katika eneo letu la kukutania? Kuna nini?
Lipi la kuzungumza?
Asante ndugu mwenyekiti kwa somo letu hili katika robo hii ambapo tunatafakari habari ya utume. Na fungu letu kama ambavyo limetuongoza ni kwamba baada ya Adamu kutenda dhambi, Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Kwa akili zetu za kibinadamu ni kwamba swali hili la Mungu lingetofautiana na mawazo ya kibinadamu. Bila shaka ni kwamba angekuwa ni mwanadamu, kitu cha kwanza angeanza ni kulaumu kwamba umefanya nini? Kwa nini umeenda huko? Lakini tunaona Mungu haanzi kulaumu, bali Mungu anataka amuulize kwanza position ambayo aliyopo, jinsi gani aweze kumsaidia. Na hivyo tunajifunza kwamba huyu Mungu ambaye ni missionary, yeye kitu cha kwanza anachoanza ni kumsaidia mtu, sio kulaumu juu ya tatizo alilokumbana nalo Adamu. Na hivyo tunachojifunza kwa huyu Mungu ambaye yeye ni missionary wa kwanza ni upendo alionao. Kwa sababu swali analomuuliza Adamu ni swali la upendo, sio swali la kutaka kujua udhaifu, bali anataka ajue kwanza jinsi ya kumsaidia huyu Adamu ambaye amepotea. Na ndiyo maana anauliza uko wapi Adamu? Na huo ndio wito ambao Mungu anatuuliza kila mmoja, uko wapi? Wakati wanadamu anauliza umefanya nini, yeye anauliza uko wapi, ili aweze kutusaidia. Asante.
Nimebarikiwa na mchango wa Mzee Charles kwamba lile swali lilikuwa ni swali ambalo limejaa upendo mwingi. Pengine Rafael Magambo, wewe una lipi la kuzungumzia hususan tunapoendelea na juma hili?
Asante mwenyekiti. Yapo mambo kadhaa ambayo ni muhimu kuyafahamu kupitia katika swali hili la Mungu analomuuliza Adamu. Jambo la kwanza, pamoja na uchaguzi wao mbaya, Mungu bado hajawaacha. Mungu bado anawapenda watoto wake na kuwatafuta pale wanapokuwa wametanga mbali. Mungu alikuwa na uwezo wa kuwaacha, akaamua tu kukaa kimya, Baadaye wakapata matokeo ya dhambi na wakapotea. Lakini unaona anawatafuta, kuuliza uko wapi, maana yake anatamani kukutafuta urudi katika mstari. Lakini jambo lingine, hili swali alikukusudia ni wapi alipo kimazingira, kama ambavyo mchangiaji aliyepita amesema. Lakini pia Mungu alijua kabisa ni wapi walipo, lakini alikuja na swali la matumaini katika maisha yao. Sasa hili ni swali ambalo linahusu mahusiano. Anatamani ajue mahusiano yako ndugu Adamu yako wapi kwa sasa, na kwa nini haupo mahali ambapo tunakutania kawaida? Kwa nini imekuwa hivi? Swali liliwapa nafasi ya kujichunguza na kukumbuka ni nini wafanye ili kumrudia Mungu. Kwa hiyo kama ambavyo swali hili liliulizwa wakati ule, linaendelea pia kuulizwa katika maisha yetu ya kawaida, kwamba ni wapi uliposimama na ni hatua gani unapaswa kuzichukua urudi katika eneo lako sahihi.
Pamoja na hayo, tunaona kwamba uhusiano na ukaribu wa Mungu pamoja na wanadamu ulikuwa ni wa kila siku. Tunajifunza nini katika hili?
Asante ndugu mwenyekiti. Tunapojifunza habari ya huu utume, tunajifunza kitu kimoja, ni kwamba wito wa utume ni wito wa kila mmoja. Lakini huu wito ambao ni wa kila mmoja, Mungu hajaacha sisi tutumie mbinu zetu, kwa sababu mbinu zetu zina udhaifu. Na hivyo utume huu ambao Mungu anataka na sisi tuufanye, tunapaswa tujifunze kwake yeye Mungu. Tunapojifunza habari ya huu upendo wa Mungu, jinsi ambavyo mbinu zake alizozitumia katika utume kumtafuta Adamu, ndizo mbinu anazotaka nasi pia tuzitumie. Kwa mantiki hiyo, katika somo letu hili tunapojifunza habari ya Mungu jinsi ambavyo anavyomtafuta mwanadamu, ndivyo ambavyo anavyotaka nasi wanadamu mbinu hizo hizo tuzitumie. Hatupaswi kutumia mbinu zetu, kwa sababu sisi binadamu hatutambui uthamani wa huyu mwanadamu aliyeanguka katika dhambi. Lakini Mungu ndiye anayefahamu uthamani wa huyu mtu, na hivyo ili huyu mtu aweze kufikiwa, Mungu anatufundisha mbinu ambazo ni za pekee sana. Ikiwa tutazifuata hizi mbinu za Mungu alizozitumia kumtafuta Adamu, ndivyo ambavyo hata na sisi tutajenga mahusiano mazuri na binadamu wenzetu. Kama ambavyo tumejifunza ni kwamba Mungu baada ya kuona Adamu ameanguka katika dhambi, haanzi kumlaumu, haanzi kumshutumu. Ni kwamba kumbe hata na sisi wenyewe tunapoenda kuwatafuta watu, ijapokuwa tunakutana wapo katika madhaifu na changamoto mbalimbali, hatupaswi kulaumu, bali tunapaswa tuwapende kama ambavyo Mungu alitupenda. Maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 8 ni kwamba Mungu alitupenda tungali wenye dhambi. Kwamba tungali wenye dhambi alifanyeje? Alitupenda. Huo ni upendo wa pekee ambao hata mimi na wewe tunapaswa tuwaoneshe kwa watu wengine ambao wapo katika dhambi. Tunapoonesha upendo kama huo, ndivyo tunakuwa tunatimiza hili agizo la utume wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo mbinu zote ambazo tunapaswa tuzitumie kwenda kuwafikia wengine ndizo ambazo Mungu pia alizitumia, na ndizo ambazo alikuja kuzitumia hata Yesu Kristo kututafuta mpaka akafa pale msalabani.
Asante pia nishukuru kwa mchango ambao umepita hapo. Nimeona jinsi ambavyo Mungu anachukua hatua sasa ya kumkomboa mwanadamu baada ya lile anguko pale na mwanadamu kukimbia. Kulikuwa na machaguzi makuu matatu kwa Mungu ambayo aliyatafakari kwa haraka. Ukitazama kuna jambo aliwaza, je, ni waache hawa watu waangamie, iwe ni kama malipo ya usaliti wao kwangu? Lakini pia Mungu angeliweza kuwaacha pia wateseke na dhambi mpaka milele. Lakini chaguzi la tatu, namba tatu, ilikuwa ni ukombozi. Mungu anachukua hatua sasa ya ukombozi kwa mwanadamu. Na ukombozi unaanza pale ambapo anakubali Kuwavika ngozi. Katika Mwanzo 3:21 unaona pale Mungu akawatengenezea vazi la ngozi. Ukiona kwa yale majani waliokuwa nayo yasingeweza kutosha kumkabili Mungu. Kwa hiyo ukombozi wa wanadamu unaanzia wakati ule, ingawa dhambi kwa kiwango chochote kile inamchukiza Mungu. Tubaki na hiyo pointi kwamba dhambi kwa kiwango chochote kile inamchukiza Mungu, lakini alijitoa kuwasafisha. Pamoja na kwamba hili ninalichukia, ukitafakari tu hapo ni somo kubwa sana. Hili ninalichukia, lakini akajitoa kulishika ili aweze kutusafisha. Yesu anatoa maisha yake, anatoa mwili wa mwanadamu ambao ni wa dhambi. Haukuwa upendo tu, bali pia lilikuwa ni kusudi la Mungu la wokovu kwa mwanadamu. Kwa hiyo chimbuko la huu wokovu mzima tunaona Kristo sasa anakuja. Tumeona Mungu ni utume wetu. Kristo anapokuja anaupatia utume sauti, anaupatia utume mikono, alafu anaupatia utume miguu. Na sasa hizo taswira unaweza kuziona wapi? Tunaona Kristo anavyoenda moja kwa moja katika kuponya wagonjwa, anapoenda katika kufufua wafu, anapoenda kutakasa wenye ukoma, anapoenda mbali zaidi viwete wanatembea. Ni kule kuupatia utume viungo vya kiutendaji. Unajua watu wengi wamekuwa ni watu wanaopenda utume lakini hawajatoa mikono kwa utume. Kwa hiyo anahubiri Bwana Yesu ni pendo, lakini pendo linasikika halionekani. Kwa hiyo Kristo alipokuja aliyafanya haya yawe ya uhalisia ili tuweze kuokolewa. Nimalizie na lingine pia, kuna kuja kwa Kristo mara ya pili. Baada ya kuja mara ya kwanza kuna kuja kwa Kristo mara ya pili, ambapo huu ndio mwisho wa utume. Unajua kuna mtu anafanya utume baadaye anasema basi bana nimestaafu. Lakini utume hauna kustaafu. Utume mwisho wake ni kuja kwa Kristo mara ya pili. Kwa hiyo hata kama ni mzee kiasi gani, tabia na mienendo yako itembee katika utume wa Mungu.
Nashukuru mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu. Kwa hiyo bado utume unaendelea. Tunaona hata baada ya anguko Mungu hakukomea pale. Alimtuma mwanao pekee ili kurudisha ule uhusiano. Tukumbuke juma hili tunazungumzia namna ambavyo Mungu anatamani kuwa karibu na wanadamu. Kwa hali zote amekuwa akitumia mbinu mbalimbali kuhakikisha kwamba mwanadamu anakuwa upande wa Mungu. Mzee Chazi, una lipi la kuzungumza?
Asante, nashukuru sana ndugu mwenyekiti. Katika somo letu hili tunaona katika kitabu cha Mwanzo ambapo anguko linatokea, mwanadamu anavunja mahusiano yake na Mungu. Yaani huyu mwanadamu ambaye alikuwa na urafiki mzuri sana na Mungu, urafiki unavunjika. Mwanadamu ambaye alipaswa aishi milele, miaka yake inaanza kuhesabika. Ina maana sasa alipovunja uhusiano kati ya Mungu, uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu ulipovunjika, bila shaka kwamba mwanadamu alienda kufanya mahusiano na shetani. Na hivyo ili kumrejesha huyu mwanadamu sasa kwenye upande wake Mungu, anachokifanya Mungu anasema ninaweka uadui. Ninaweka uadui kati yako wewe na huyu aliyekusababisha tukosane mimi na wewe. Na hivyo huu uadui ambao Mungu anauweka kati ya mwanadamu na shetani ndio unakuwa kikwazo pia cha utume. Yaani kikwazo cha utume kinakuja kutokea kati ya huyu adui ambaye aliyesababisha mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu yavunjike, ndio huyu huyu ndiye anakuwa chanzo cha nini? Cha utume wa nani? Wa Mungu. Na hivyo tunachojifunza ni nini? Mungu baada ya kutambua kwamba licha kwamba yeye ndiye mwanzilishi wa utume na anawapatia wanadamu jukumu pia la kupeleka utume, anachokisihi ni kwamba atakuwa pamoja nasi. Na ndio maana tunaona anapouanzisha huu utume kwa Ibrahimu, anamwambia Ibrahimu kwamba usiogope, nitakuwa pamoja nami. Anazungumza katika ile Mwanzo 17 mstari wa 7. Lakini anaenda tena kwa kizazi kinachofuata kutoka kwa Ibrahimu anaenda kwa mtoto wake Isaka.
Naye anamsihi pia vile vile katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 26 anamwambia kwamba nitakuwa pamoja nawe. Lakini baada ya hapo tena anaenda kwa Yakobo, naye anampa matumaini kwamba nitakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo utume wa Mungu ni kwamba sio lele mama, ni utume ambao tunakabiliana na adui. Lakini licha kwamba tunakabiliana na adui, lipo tumaini kwa sababu Mungu ameahidi kwamba atakuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo wakati wote Mungu amekuwa pamoja nasi, licha kwamba ametufundisha mbinu, licha kwamba tunajifunza mbinu kutoka kwake, hajatuacha ukiwa. Yuko pamoja nasi kila mahali tunapopitia, yeye yuko pamoja nasi. Na tunaona analiteua taifa la Israeli kuwa sehemu ya taifa teule kwa ajili ya utume kusambaa ulimwenguni kote, lakini na wao anasema niko pamoja nanyi, sitowaacha. Na hivyo tunaona kutokana na swali lako ambalo umeliuliza ndugu mwenyekiti, kwamba kuhusiana na kifo cha Yesu Kristo, ili huu utume wa Mungu usionekane ni wanadharia, Mungu anaonesha upendo wake. Katika kitabu cha Yohana 3:16 fungu ambalo limezoeleka, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele. Kwa hiyo utume huu ambao Mungu tunaona anauonesha katika kitabu cha Mwanzo ni kwamba utume huu ulikuwa ni kweli, ni halisia, ni kwamba ni kitu ambacho Mungu alikuwa ana shauku ya kumkomboa huyu mwanadamu. Na hivyo ili mwanadamu atambue kwamba Mungu ni kweli amehuzunishwa na hiki kitendo, anaamua kumtoa Yesu Kristo. Na Yesu Kristo anafanyika mwili, anaamua kuvua uungu. Kitabu kile cha Wafilipi 2 mstari wa 5 anasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya nani? Ya Mungu, lakini hakuona kuwa kitu cha nini cha kushikamana nacho. Akaamua kufanyeje? Kutwaa namna ya mfano wa mwanadamu. Unaona, akafanana na wanadamu ili aweze kutukomboa kutoka kwenye utumwa nini? Wa dhambi. Kwa utume wa Mungu ni halisi, sio nadharia.
Rafael Magambo, unaweza ukawa na jambo fulani.
Kwa mujibu wa kitabu kile cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23 anasema nyote mmetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini sasa tunapata faraja katika Yohana wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 9. Nitaomba ninukuu kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo bila uhakikisho huu tusingeweza kubadili maisha yetu. Bila kuhakikishiwa hili kwamba ukiziungama dhambi unaweza kupata nafasi nyingine, tusingekuwa na haja tena ya kutubu, kwa sababu tumehakikishiwa na kuahidiwa, ni lazima sasa tutubu. Kwa hiyo tunapokuwa tumetanga mbali kama Adamu na Hawa, si vyema kutumia nguvu zetu. Unajua mtu anaweza akaulizwa, bana, vipi wewe, nimekuona una vinasaba vya uchawi. Hapana, mimi sio mchawi, na unikome, zikawa na kelele nyingi na vita, lakini kumbe ile vita ni kufunika dhambi yake isionekane. Kwa hiyo suluhisho la pekee ni kuvaa vazi la Yesu.
Asante. Tunapojifunza habari ya utume huu ambao Mungu aliuanzisha, tunaona utume huu pia unakuja kuendelezwa na mwanaye Yesu Kristo. Na katika kitabu kile cha Luka sura ya 19 mstari wa 10, maandiko yanasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichofanyeje? Kilichopotea. Kwa hiyo misheni ya Yesu Kristo ndiyo ile ile ambayo Mungu aliitumia. Ina maana kwamba kwa nini Yesu anasema nimekuja kutafuta? Kwa maneno mengine ni kwamba mwanadamu alipotenda dhambi alifarakana na Mungu. Na hivyo kwa sababu amefarakana, akili ya mwanadamu kurudi kwa Mungu haipo. Na hivyo ni lazima Mungu atumie jitihada kufanyeje? Kwenda kumtafuta. Hata mwanadamu anapofikia wakati na kumpokea Yesu Kristo, sio akili zake, sio uwezo wake, ni kwa sababu Mungu ndiye aliyemtafuta.
Kupitia Roho wake Mtakatifu. Na hivyo tunachokiona katika somo letu hili tunapoenda kuhitimisha, licha ya Yesu kuja kufanya kazi kwa miaka takribani 3.5, naye anasema atakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Na hivyo hii kazi ya utume ambaye Yesu aliifanya akiongozwa na Baba yake, na yeye pia anaacha hilo jukumu kwa kila mwanadamu ambaye anayemwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anasema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Kwa hiyo kazi hii ya utume tunaongozwa na Mungu mwenyewe, tunatiwa shime na Mungu mwenyewe, lakini pia kupitia Roho Mtakatifu. Na hivyo katika hii sehemu ya kwanza ni kwamba kazi ya utume mwanzilishi wake ni Mungu mwenyewe, na ikaendelezwa na mitume na manabii hapa katikati, lakini ikaja kutiwa nguvu na Yesu Kristo, na anataka pia tuendelee sisi kama wanadamu ambao tuliompokea.
Kama ambavyo umeendelea kufuatilia mpenzi mtazamaji, hii ni sehemu tu ya kwanza ya utume wa Mungu kwetu. Juma lijalo tutaendelea na utume wa Mungu kwetu sehemu ya pili. Tafadhali usiache kuambatana nasi katika mitandao yetu ya kijamii ili uweze kubarikiwa kwa namna moja au nyingine. Bwana akubariki unapoendelea kufuatilia vipindi mbalimbali katika channel yetu ya BW Media na BWTV.
You are watching to BWTV. Stay informed.
BWTV. BWTV.